Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama bado. Baada ya kumshukuru Allah, ni jioni nyingine tena tumekutana katika viwanja hivi, na kila siku mimi nasema hizi ni viwanja za kujifunza na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, na tunashukuru pia Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah kwa sababu baridi ya Nairobi ilikuwa mingi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuletea jua, kwa hivyo tunasema alhamdulillah. Kakangu mimi naitwa Hassan.
Mm.
Unaitwaje kaka?
William.
William.
Mm.
William, swali gani ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo?
Swali.
Naam.
Mimi ningetaka kuuliza swali kuhusiana na mambo ya mbinguni. Kuna watu wanasema mbingu ni ya Wakristo na kuna watu wanasema mbingu ni ya Waislamu.
Yes.
Sasa nani anasema ukweli?
Huyo hajakosea kwa sababu amekwambia mbingu ni ya Wakristo, lakini sio Waislamu. Sisi Waislamu hatuendi mbinguni, na mbingu ni yenyu kwa sababu hiyo mbingu haitakuwako siku ya mwisho. Sijui mtakuwa wapi, lakini tutaangalia. Sisi hatuendi mbinguni, sisi tunaenda pahali inaitwa Janna ama paradise ama paradiso kwa Kiswahili. Sisi hatuendi mbinguni. Tunajua zote ziko huko mbinguni, lakini hizi mbingu habari yake nitakupa. Lakini Waislamu wanaenda wapi? Sasa hapo ndio tunaanza na hapo, alafu tukuja pande nyingine, sivyo? Sasa Waislamu, sisi Waislamu tukitoka hapa duniani tunaenda wapi? Where are we going? What is our destiny?
Eh.
Destiny yetu ni ama destination yetu ni wapi? 43:68 mwalimu.
Enyi mlioamini, angalia hapo 43 ndio hii, 68 ndio hii. Enyi mlioamini, enyi waja wangu mlioamini, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Na nini? Unasikia? Tunaenda pahali inaitwa peponi. Kwa kizungu wanasema paradise. Kwa lugha ya Kiarabu inasema janna. Yaani ni pahali tofauti kabisa. Hebu naweza nikupe sifa yake kidogo.
Hapo ndio Yesu yuko.
Na hapo ndio manabii wote tunapatana huko. Haya, kwa hivyo Muislamu wote tunaambiwa anaenda paradise. Muislamu wote ambaye alifanya mambo mazuri atalipwa paradise, lakini yule alifanya mambo mabaya lazima atalipwa ile kwanza, ile uchafu yake kwanza. Unaona sasa? So hiyo hapo tunaenda pana kakakaaje? Wacha nikugusie tu kidogo tu. Kugusie pale vile kunakaa. Qur'an 15:47.
15:47 inasema, na tutaondoa mavundo iliyokuwa vifuani mwao,
Anza hapa 45.
na hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu watakuwa katika mabustani na chemchemu zinazopita mbele yao huko, waambiwe yaingieni salama salimin, kwa salama na muwe katika amani.
Unasikia? Wanakaribishwa wale watu wataingia katika mabustani, these are gardens katika paradise. Mabustani ambaye kuna mito inapita, yani mito inapita, mito. Kunapita mito kule, mito mingi tu inapita, kuna ya asali, ya maziwa, nini. Endelea.
Na tutaondoa mivundo iliyokuwa vifuani mwao,
Yaani ile mambo tulikuwa nayo hapa duniani, mambo ya chuki na nini, wivu nini, yote Mungu anaitoa.
yani watu wanachukiana nini, inatolewa.
Ukiingia peponi hakuna mambo ya chuki, hakuna kuchukiana tena. Roho yako imesafishwa, imekuwa roho ingine tofauti.
Na watakuwa ndugu wenyewe wenyewe, ndugu wenye kupendana, waliokaa juu ya viti vya kifalme, wameelekeana, wanazungumza kwa furaha kubwa.
Unasikia? Si. Unasikia? Waislamu kule wanaenda wakienda peponi wanawekewa viti za kifalme. Kwa hivyo kule tutakuwa wafalme. Nasikia? Tena tunazungumza, tunaelekeana, tunaulizana kule duniani kulikuwaje?
Ulikuwaje? Amali nzuri imetuleta hapa. Yaani wanahojiana maneno. Nimekuguzia tu kidogo tu. Hiyo ni Waislamu. Na wewe mnasema mnaenda mbinguni, si ni kweli? Kwa andiko gani?
Sasa mimi swali yangu ni nimekuuliza, nimesema wana. Sija wewe umenichanganya kuna.
Oh, wao wanasema. Oh, okay.
Alafu sasa nilikuwa nataka kabla hujajibu hiyo nikurudishe nyuma kidogo. Umesema Muislamu ambaye alitenda mabaya atalipia kwanza kwa mabaya yake. Sasa akishalipia, sasa pia atakuja huko ama akishalipia kutaendaendaje?
Ataenda. Muislamu ataenda.
Akishalipia kwa hiyo mabaya yake.
Waislamu baada ya makosa yake ile alifanya, baada ya haijulikani atakaa motoni miaka ngapi, lakini Mwenyezi Mungu atawatoa Waislamu wote, watatolewa motoni. Hakuna Muislamu ataishi motoni milele. Hiyo ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini watu about wa Kristo hawa
Sasa nyinyi sina habari kwa sababu kila mtu naona akikufa anaambiwa anaenda wapi?
anaenda mbinguni
Mahali pema peponi.
Nyinyi mnasemaga mahali pema peponi.
mahali pema.
Hiyo iko sawa. Ule anasemaga hivyo ni iko power. Lakini sio kila mtu anaenda peponi. Ne? Sisi tunaamini ya kwamba Waislamu wameahidiwa peponi. Sasa Wakristo mimi sijui, wewe ndio unaweza kuniambia mmeahidiwa wapi?
Mimi kulingana vile anasema anaenda mbinguni.
Na wewe mwenyewe personally, wachana hawa wengine, wewe mwenyewe.
Ukikufa biashara imeisha hivyo mtu wangu.
Eh?
So ukikufa biashara imeisha hivyo, tena kuna kitu kingine kutoka hapo, mimi najua hivyo. Sasa oh. Kila mtu akona kuamini yake. Mimi naamini ukikufa mambo yako imeisha. Mambo ya duniani wapi wapi mimi sielewi. Mimi najua maisha ninaishi leo.
Hakuna kufufuka.
Sasa nafufuka nikienda wapi? Ndio maana watu wangu wengi wameshakufa tu na hawajafufuka, lakini
Nauliza, Adamu si walikufa zamani? Si walizikwa hapa duniani? Unaamini hawatafufuliwa? Kwa nini uamini?
Sasa atafufuka aje tena hao?
Kwani aliyekupatia uhai ni nani?
Mungu ndiye alipatia uhai.
Sasa ameshindwa kukufufua.
Unajua hata hiyo kitu mfalme nimefuta sana watu wengine huku. Kwa sababu gani? Watu wa pastor wanakuja kunidanganya mimi ati dunia inataka kufika mwisho, kufufuka inakaribia. Dunia kufika mwisho, si ukishakufa mambo imeisha.
Hapana, sio hivyo.
Haijaisha, acha ufundishwe.
Sio hivyo. Dunia ukikufa, kuna pahali watu wanaenda. Watu wanaenda kuishi maisha mengine ya kaburini. Ukienda kuishi maisha mengine ya kaburini mpaka itakapofika siku ya kiyama, kila mtu atafufuliwa. Sio wewe peke yake, mpaka wanyama hawa wanyama. Kila kitu kitafufuliwa. Kwa sababu siku hiyo ni siku ya mfalme mwenyewe kufanya kazi yake.
Sasa hapo na mimi naleta utata hapo sababu hii dunia tuko watu wengi sana, mabilioni na mabilioni. Hiyo judgment itachukua siku ngapi ndio hao watu wote waishe, kwa kila mtu amepata, ameambiwa wewe ulifanya, sasa unaenda huku unaenda huku. So unajua inachukua muda mrefu sana ndio.
Nikuulize kwanza. Hii dunia hii watu wote kwa tuanze na hapa kwetu Kenya. Naona kwanza hawa watu wamejaa kwa hii uwanja. Si unaona uwanja imejaa watu. Wengine wanacheza mpira, wengine kuna politics ile ya politics pale, watu wetu wale watu wetu wazuri wanakuaga pale, wanafanya politics pale, na kuna watu wengine hapa wanahubiri, Wakristo wengine unaona wanaweka maspika pale wanahubiri. Unaona? Unataka kuniambia hawa watu wanapewa riziki na nani?
Mwenyezi Mungu anawapea riziki.
Ikiwa anaweza kupatia hawa wote na hachoki, atashindwa na dunia yake kufanya judgment?
Si ndio swali nimeuliza, itachukua kama miaka ngapi?
Mungu hana limit, hajasema Mwenyezi Mungu.
Inaweza chukua mpaka siku moja.
Hiyo huenda ikawa hata hiyo kwa Mwenyezi Mungu ni kama hata si kufunga macho na kufungua.
Hata ikachukua hata masaa.
Hiyo ni kitu kidogo sana kwa Mwenyezi Mungu. Angalia watu wanazaliwa kila siku na wengine wanakufa, wengine wanazaliwa, na hiyo yote ni kazi ya Mungu. Sasa wewe usilimit kazi ya Mwenyezi Mungu, usilimit ule anafanya vile anavyotaka yeye. Huenda ikawa hiyo mwalimu amekwambia, huenda ikawa hiyo ni waja hukumu, huenda ikawa ni siku hii na watu wameshamalizana nao.
Sasa hata kwa hivyo wewe unaamini
Usitie shaka na yeye.
siku ya mwisho inakaribia kufika?
Kwa dalili zile ziko tunakaribia wakati ya mwisho, kwa sababu tumeshaambiwa na Mtume ya kwamba kama kuna dalili ndogo ndogo na hizo dalili ndogo ndogo zimepita. Sasa tumebakia dalili zile kubwa kubwa za kiyama. Dalili ndogo ndogo, kwa mfano nataka kukwambia ile Mtume alituambia, wakati utakapoona katika dunia wanawake wanavaa nguo, wanatembea hali wanafikiria wana nguo, lakini wako Hiyo inaendelea ama haiko?
Moja. Hiyo inaendelea na
Inaendelea. Wakati tutakapoona dunia pombe imejaa kila pahali, watu wanakunywa pombe kwa wingi zaidi.
Inatangazwa kwa redio.
Na inatangazwa kila pahali, kwa ma TV, kwa nini, kwa mtandao. Wanafanya wasifanye hivyo?
Pombe watu wana.
Wakati utakapoona dunia watu wanafanya uzinifu kwa wingi. Uzinifu unaendelea uendelee duniani?
Uzinifu upo.
Umejaa kila pahali. Mpaka wengine wanazini na wake zake za watu. Si ni kweli longo? Utakapoona ikiwa namna hiyo, basi ujue ni dalili ya kiama. Utakapoona wanawake wanatengeneza nywele alafu inakuwa kama nundu ya ngamia. Unajua nundu ya ngamia vile inakaa? Si unaona siku hizi wanatengeneza nywele alafu inakuwa ina kama nundu ya ngamia juu. Kama ile nini inaitwa nundu, eh? Unaona? Ujue hizo ni dalili za kiama. Ndio utakapoona mataifa wanaamkiana, mataifa kupigana, ujue hizo ni dalili za nini?
Za kiama.
Ndio sasa hii dunia watu wanapigana wapigani?
Wanapigana. Sasa kulikuwa na First World War kitambo huko sasa.
Wacha sasa hiyo World War inaenda tu pole pole. Sasa hii ndio itakuwa mbaya zaidi. Hii sasa inakuja ndio itakuwa mbaya zaidi kwa sababu watu wametengeneza silaha za kupigana. Kila nchi inajihami. Unaona? Utakapoona mambo kama hayo itendeka, basi ujue ni dalili za kiama. Hapo Mtume akatuambia utakapoona watu kutoka huko wale wanakaa huko kwa vichakani, wachungaji wale wanakaa wanachunga wanyama, ngamia na nini na mbuzi huko, utakapoona wanashindana kujenga manyumba magorofa kubwa kubwa katika mji, ujue ni dalili ya nini?
Ya kiama.
Hapa kwetu, tuanze na hapa kwetu. Hapa nani wanajenga manyumba kubwa kubwa na saa hii? Ni watu wa kutoka wapi? Mashambani. Mashambani. Haya, huko kwa Waarabu, zile nyumba kubwa kubwa duniani sasa ziko wapi?
Ziko town.
Na Waarabu walikuwa ni watu kulu wa mashambani huko wanachunga nini?
Ngamia.
Na ndio wanashindana kujenga manyumba kubwa kubwa. Dalili za kiama hizi.
Na si Waarabu pia si wanafuata Qur'an, mbona wasi nini?
Nini?
Boss wanafuata Qur'an, mbona wasiepuke hapo na
No, hiyo ni biashara. Hiyo haijasemekana ni mbaya. Yaani ni Mtume alisema utakapoona watu wanashindana kujenga magorofa kubwa kubwa, wale watu ambao walikuwa wanaishi huko upande wa msituni, mashambani, basi ujue ni dalili za nini?
Za kiama.
Ndio dalili za kiama ndio hizo. Kwa hivyo kiama hatujui, hajaambiwa na Mwenyezi Mungu ni lini, wala hakuna mtu anajua ni siku gani. Lakini katika Uislamu tunaguziwa kidogo, tunaambiwa itakuwa ni siku ya Ijumaa, lakini haijulikani ni mwaka gani, wala ni mwezi gani, wala hiyo siku itakuwa wakati gani, wala itakuwa saa ngapi.
Sasa swali yangu ingine ni hiyo parapanda inasemekana italia.
Naam.
Atakayepiga hiyo parapanda ni nani? Muhammad, Yesu?
Hapana.
Parapanda hizo inaitwa baragumu. Hiyo mnaita parapanda inaitwa baragumu. Itakapokaribia kiama, malaika ni kazi, kuna malaika special ambaye anapiga. Anaitwa Israfil. Huyo ndio anapiga yeye inasemekana tangu aumbwe iko kwa mdomo wake mpaka sasa anaishikilia. Anangojea tu amri ya Mwenyezi Mungu tu aambiwe piga. Hebu sikia Korani vile inasema hapa. Korani 39:68.
39:68 inasema.
Inasemaje?
Na litapigwa paragumu.
Itapigwa nini? Baragumu. Ndio mnaita parapanda,
Litapigwa paragumu. Watoke roho watu wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini.
Unasikia hiyo maneno? Itakapopigwa mara ya kwanza, kila kitu kilicho kule juu kitakufa. Malaika, Wanadamu wale wako huko, wale manabii wako huko watakufa, na kile kilichoko hapa duniani chote kitakufa, hakuna kitu kitabaki.
Na wanadamu.
Wanyama, binadamu, majini, mashetani wote.
Ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu. Tena litapigwa mara nyingine.
Itapigwa mara ya ngapi? Ya pili sasa. Imepigwa mara ya kwanza, kila kitu kimekufa, amebaki Mwenyezi Mungu peke yake. Endelea. Inapigwa tena mara ya pili.
Hapo watafufuka wote wawe wanatazamana nini lilitokea katika ardhi siku hii.
Unasikia? Yaani watapigwa mara ya pili, watu wote watatoka makaburini, watu wote watafufuka once. Wewe ulikuwa unauliza tena nini? Watatoka once, wametoka wote, kila mtu amesimama.
Moja.
Kila mtu ambaye aliumbwa kata wewe, mimi, ule mwingine na mwingine, wazungu, wa Chinese, wa nani, wa Russia, wa Brazil, nini, wote tutafufuka sisi tumesimama. Tungoje tunaulizana sasa kuna nini leo? Watu wanastuka, wanadamu wanauliza leo kuna nini? Na siku hiyo ardhi sio hii. Hebu sikia mwalimu amalizie.
Na itang'ara na hiyo ardhi siku hiyo itakuwa na nuru ya Mola wake.
Unasikia? Ardhi Hii dunia ambayo tunaishi, siku hiyo ya kiyama Mwenyezi Mungu atakuwa ameshabadilisha dunia. Atakuwa ameshabadilisha dunia. Sio hii unaona saa hii, hii iko na uchafu, iko na nini? Naona kama sasa hii hapa imejaa tini takataka. Unaambiwa ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mungu.
Inang'ara.
Ni ardhi ingine, tunasimama katika uwanja wa hukumu. Ardhi ingine. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine 14 14.
Tumalize hii madaftari kwanza. Ndio itakuwa bora zaidi.
Haya, sikiza kwanza.
Ndio ajue kuna kitu. Na madaftari ya vitendo yatawekwa na wataletwa manabii na mashahidi na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
Sikiza sasa kiama vile kita. Unasikia? Unasikia? Madaftari italetwa. Yaani kila mtu ameandikiwa kitabu yake, italetwa kila kitabu, kila mtu anapewa kitabu yake. Tena naambiwa asome, uangalie matendo yako uliyofanya duniani, mazuri na mabaya.
Na hakuna dhuluma siku hiyo.
Kuna dhuluma. Tena itawekwa hapo na Mwenyezi Mungu atahukumu kwa haki. Atawahukumu kwa haki. Sasa wale waliofanya mazuri watapelekwa peponi, wale wengine wataenda motoni.
Sasa hapa hivi mbinguni na motoni hapo. Unasema hapo. Motoni ni wapi, mbinguni ni wapi? Sababu mimi unajua hii mambo inanichanganya. Mbinguni itakuwa hapa duniani ama mbinguni itakubadilisha kuwa pahali pengine, na motoni ni wapi? Kwa sababu ukienda huku chini, ukichimba huku chini unapata maji. Hakuna siku mtu amchimba akapata moto.
Hata huko chini hakuna moto.
Hey.
Hey. Na volcano inatokaga wapi?
Volkano inatokanga wapi?
Volcano zinatoka kwa milima huko hivyo volcano.
Mlima hivyo, hiyo moto inatoka wapi?
Mlima iko hapa ama iko nje?
Chini yake ni wapi?
Na mbona tukichimba hapa tunapata maji? Na Waarabu wakichimba wanapata mafuta.
Kwa sababu ni ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nini inakuwaga ndani ya maji? Component, unajua component? Umesoma shule kidogo? Science kidogo? Nini kitu gani kinakuwa ndani ya maji?
Moto.
Nauliza, katika maji nini iko ndani yake?
Kuna moto bwana.
Kuna moto, kuna vitu za ajabu ajabu.
Sema ile muhimu.
Moto.
Kuna vitu mbili, kuna nitrogen na kuna oxygen.
Na
Na ndio naona Mwenyezi Mungu anasema bahari ataziwasha moto. Itawashwa moto kiaje? Maji iwekwe moto. Mungu atatoa ile oxygen kwa ile bahari. Inabaki nitrogen. Na nitrogen ni nini?
Gas.
Ni moto inawaka. Unaona? Kwa hivyo hii Mwenyezi Mungu hiyo ni kitu kidogo sana kwake. Dunia itabadilishwa. Hebu nikusomea 14:48, nisomee Sura tu Ibrahim. Sikia vile Mungu atafanya dunia.
14:48.
Maswali yake ni mazuri kwa sababu anataka kujua kiama kitakuwa namna gani, kwa sababu inamchanganya.
14:48 inasema, na ikumbuke siku ambayo ardhi hii itabadilishwa kwa ardhi nyingine
Sikiza. Hii ardhi itabadilishwa na kuwa ingine. Endelea.
na mbingu pia ziwe namna nyingine.
Na ile mbingu sisi tunaona sio hizi.
Itakuwa namna nyingine,
Itabadilishwa, itakuwa na namna ingine. Hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio nasikia anaitwa Mwenyezi. Mwenye enzi.
Sasa swali lingine li hapa. Mimi nikisoma Bible kupata Paulo na alikuwa anaambia, mimi nasema alikuwa anaambia watu wa pastor wa huyu Pedro Catholic, mungekuwa mnaweza kujizuia, msiwe na msioe, msiwe na wake na muishi kukinga tamaa za mwili, mungeishi kama mimi, sio? Na unapata sasa kama Pastor huyu ukiangalia vizuri vijana mimi sawa, unapata sawa sawa,
Sasa hapa tutaji mtu. Hapa no, hapa ngoja kidogo na nikuweke sawa. Ngoja nataka nikuweke sawa. Hapa wakati tunaongea tutaji, we don't mention anybody. Kwa hivyo si mention jina la mtu.
sawa, unapata kuna manabii
Wewe kama unataka kupeana, peana tu mfano, lakini don't mention any name.
sawa, kuna manabii wanajitokeza wanasema hao hawaowi, hawana mke, wameishi hivyo, hawana bibi, hawana watoto.
Haya.
Sasa wanasema wanafata maneno ya Paulo na wanafungisha ndoa ya harusi. Wewe utafungishaje ndoa ya harusi na wewe mwenyewe hauna mke? Utajuaje hizo sheria? Kwa Uislamu mnaruhusiwa hivyo?
Kwa Waislamu haikuwagi hivyo. Kwa Waislamu mtu akitaka kuoa lazima kuje sheikh. Kama mtu anataka kuoa inakuja inasomwa kahutuba kidogo. Yaani masomo kidogo inasomwa pale ndio anafunganishwa ule mwenye kuoa. Kwa Waislamu hatukubali mtu ambaye anaozesha na yeye kwanza yeye hata yeye anaweza kuwa ni sheikh na amesoma, anaweza ozesha kwa sababu yeye ataoa. Sisi tunaoa.
lakini hakuna sheria kukosa kuoa.
Lakini hakuna sheria katika Uislamu ati mtu asioe.
Mimi swali nimeuliza nini? Kuna mtu ambaye hajaoa anaruhusiwa kufungisha ndoa? Hiyo ndio swali nimeuliza.
Anaweza.
Anaweza katika Uislamu.
Kama ana elimu sana.
Kama ana elimu ya kufungisha ndoa anaweza kufungisha.
Oh.
Katika Uislamu.
Lakini si Bible inakataa, si Bible ni kinyume na Bible.
Inakataa aje? Kwani kwa Bible watu wanaoa namna gani? Hebu nieleze wanaoa namna gani?
Sasa hakuna vile wewe utafungisha ndoa.
Nauliza hivi, hebu nipe utaratibu, kwa mfano vile nyinyi mnafungisha ndoa na sheria gani katika kwenyu?
Ndoa. Ndoa inafaa mtu mwanafungisha ndoa, kwanza wewe mwenyewe uwe na mke. Kitu ya kwanza uwe na mke. Na uwe na mke ndio kwa hata kwanza pastor ufai kuwa na wanawake wawili.
Nani alisema?
Unafaa kuwa na mwanamke.
Nani alisema?
Kwa sababu Bible inakataa zinaa.
Wapi imeandikwa?
Zinaa.
Wapi imeandikwa?
Zinaa inakataa.
Kwani kuoa mke mwingine ni zinaa?
Ni hiyo kwa Kristo ni zinaa.
Wapi imeandikwa?
Mimi siwezi kubali kitu kama hii.
Ndio mimi nauliza hivi. Nauliza wewe huwezi kubali kama wewe, na tunakupa freedom yako kweli, si ndio? Kama wewe, lakini Biblia haijaandikwa hivyo. Unasema hakuna pahali Biblia imeandikwa ati ukioa mke mwingine umezini. Sijaiona hiyo. Umeshaiona hiyo?
Si dhambi.
Dhambi gani?
Mimi najua Waislamu nyinyi mnaruhusiwa kwa wanawake sijui wanne sijui wangapi.
Hata Biblia inaruhusu.
Hata Biblia kwanza, Biblia ndio baya zaidi.
Inaruhusu.
Biblia inataka uoe wanawake 1000.
Wewe namna gani?
Kuna mtu hapa alioa wanawake 1000. Wafalme wa kwanza 11:1.
Na Mungu
Mungu hakukasirika. Sikia huyu alioa 1000.
Kina makings hao ni makings.
Ngoja kidogo.
Angalia mtu
Nitaangalia, nitaenda kwa Kings na nitakuja kwa watu wa kawaida. Nitakuja kwa watu wa kawaida usikie walioa wanawake wangapi. Wacha tu Kings peke yake. 11:1 Wafalme wa kwanza.
Kama una nguvu kaoe kamoja.
Wewe ndio una nguvu ya kuoa. Naona wewe sasa wewe unataka na ukule vizuri. Nataka ukule nyama chakula ya nguvu, si ndio? Na ile ugali ile mzito mzito. Haya, soma, soma, soma.
Suleimani 11.
11:1. Wafalme wa kwanza.
Mfalme Suleimani akawapenda wake wengi.
Endelea.
Akawapenda wake wengi. Wageni pamoja na binti ya Farao. Wanawake wa Moabu na wa Waamoni na wa Wadomi na wa Wasidonia na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu.
Endelea.
Kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Endelea.
Suleimani akambatana nao kwa kuwapenda.
Ndio.
Akawa na wake 700.
Kwanza alikuwa na wanawake, ngoja kidogo. Kwanza sikiza.
Mwisho alimaliza aje? Kwanza ikwangi muhimu mwisho.
Ngoja kidogo. Tuendelee, utaniambia. Utaniambia vile ilikuwa.
Wake 700 binti za kifalme na masuria 300.
Alikuwa na wanawake 1000. 700 wives na concubines. Ile mnataka concubines 300. That's 1000.
Mpango wa kando. Haya.
Na wapi imeandikwa ni mpango ya kando?
Concubines ni mpango wa kando.
Ngoja kidogo. Concubine ni mpango wa kando.
Si ni wanawake wa nje.
Maid ni Wapi imeandikwa?
Mpango wa kando si ati.
Ngoja kidogo kakangu. Kaja kidogo kakangu.
Mwanamke mwenye mwanamke.
Twende vizuri, twende vizuri.
Mtume wa Huyu ni nabii wa Mungu.
Twende vizuri. Huu ni nabii.
Usikosee nabii wa Mungu.
Huu ni nabii. Unataka kuweka kidogo, weka kidogo. Taratibu tu. Unajua mimi nataka naye pole pole, mimi nakuelewa wewe kijana yangu huyu. Nauliza hivi, unataka kutuambia Nabii Suleimani alizini?
Sasa mwanamke hujafungishwa naye ndoa, si ni mpango wa kando huyo? Ama nini?
Kwa hivyo unataka kutoa, ndio mimi nakuuliza hivi.
Mwanamke mwenye hujafungishwa naye ndoa, mnafanya mapenzi kisirisiri. Si huyo sio mpango wa kando?
Nani anakuambia Suleimani hakuoa?
Huyo sio mpango wa Wewe nyamaza, uko na bibi wewe.
No, ngoja kidogo.
Nyamaza. Umeoa hata
Ngoja kidogo, achana huyo. Nauliza hivi. Unataka kuniambia Ibrahimu namjua?
Concubine.
Ngoja kidogo.
Tuko kwa concubine. The word concubine.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Concubine,
Can we verify this word?
Ni mjakazi, ni mjakazi.
Concubine. Mjakazi, sio? Mjakazi. Which means hajafanya nini? Hajalalishwa kwa madhabahu. Huyo sio mpango wa kando ama tunaongelea
Ngoja kidogo. Wapi, ngoja kidogo. Wapi imeandikwa, unaanza kuandikwa mjakazi? Mjakazi hawezi kuwa bibi ya mtu.
Sijasema hawezi kuwa bibi ya mtu, anaweza kuwa bibi ya mtu. But hujafungishwa na yeye ndoa.
Unajuaje wakufunga ndoa? Na huku kwako. Wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na wewe huku kwako, wewe ngoja kidogo.
Ukisema si kwako, wewe vile umesoma hapa ulikuwa.
Unajua kuna vitu zingine ukiniuliza pia wewe pia fikiria. Umesoma, umeamini, mimi pia
Hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo.
kama nilikuwa wewe
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo. Wewe umeoa?
Eh.
Ulifungishwa na nani ndoa?
Mimi si nilifungishwa na kanisa. Pastor.
Kwa andiko gani inasema ufungishwe na pastor?
Wewe vile unafungishwanga ndoa
Ah, iko sheka imesema. Korani inasema. Korani na hadithi ya Mtume iko wazi kabisa. Na hutuba inasomwa. Yetu iko kabisa direct. Wewe ulifungishwa na nini? Na pastor. Wapi unaambiwa akufungisha? Katika andiko gani?
Hiyo ni dini, mimi nafuata dini yangu ya Kristo.
Ndio nakwambia katika hiyo dini yako utaratibu wa kuoa mnaoa vipi?
Si Kesho nakuja na vitabu.
Na imeandikwa wapi?
Unataka vitabu tu?
Vitabu si
Si vitabu ziko hapa?
Naenda kuangalia vitabu, unataka tu vitabu tu. Hata Qur'an nitakuja nayo sasa.
Nauliza vitabu si Korani ndio hii, Biblia ndio hii.
Niende
Unakuja naye nne tuko nazo hapa.
Unatafuta ingine ya nini?
naenda kuandika nikuje nazo.
Oh, unafanya research.
Oh, unataka kufanya research.
Hizo research ni kupangiza vitabu nikuje nazo.
Sawa. Hakuna shida.
Kwa hivyo usirudi kusema ngoja kidogo.
Kesho mimi nakuja hapa. Lakini hapo kwa mimi nakukataza, hiyo ni mpango wa kando.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe utasema ni mpango ya kando, lakini sio hivyo. Kwa sababu kuoa hakuna pahali wamekatazwa. Unajua Ibrahimu ni rafiki ya nani?
Alikuwa rafiki ya Mungu. Sasa
Rafiki wa Mungu anaweza kosea?
Sana kosea. Kwani kuna mtu hawezi kosea?
Ngoja kidogo. Ibrahimu alioa akaona wako wangapi?
Nini ndugu yangu? Hakuna mtu hawezi alioa mpaka kwa mfanyikazi wake.
Kwa hivyo alikosea.
Sara alimuelekeza.
Nakuuliza, nauliza hivi. Ibrahimu alikosea kuoa mjakazi?
Alikosea bwana, alikosea bwana.
Alikosea kufanya nini?
Hakuna penye bwana alikosea.
Ngoja kidogo, alikosea.
Hata wakati walipeleka mtu kumpeleka kwa madhabahu, Mungu akasema huyu ni wako tu, mwenye nilikuahidi atakuja.
Wapi, andiko gani? Unajua unaongea kitu ambaye huna maandiko.
Huyu ni wako. Huyu
Unajua, ngoja nikwambie kijana. Najua mimi ngoja kidogo, ngoja kidogo.
kwa sababu
Tunataka taratibu. Usiongee kitu ambaye huna ushahidi.
Sikia.
Na hata ukiuliza ushahidi utoe, huwezi toa. Kwa maana ngoja kidogo, ngoja nitoe ushahidi kwanza.
Mimi
Ngoja nitoe ushahidi kwanza. Mwanzo 16:1. Naona wewe sasa unaenda njia nyingine ambaye ushahidi huna, unaongea tu maneno tu, ate mtu akiwa mke mwingine amezini.
si ushahidi, si ushahidi. Si ushahidi.
Ngoja kidogo, taratibu tu.
Si ushahidi sina.
Nataka uniambie, ngoja kidogo, huna ushahidi.
Mimi sijakuwa nimejipanga kuja kufanya hivi vitu. Umesikia? Si
Sasa unajipanga nini na vitabu ziko hapa?
ukaniita. Si lazima nikuje
Ndio mimi nauliza hivi, kwani lazima ujipange?
chenye umenitia.
Mpaka ujipange?
Kila kitu inaenda na program. Kwani unaweza tu amka asubuhi unaenda kulima na unajipanga kwenda kulima mpaka kwenda kazi?
Kwani wewe una Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu mimi nafanyia nini? Kwani Roho Mtakatifu mimi namjua wewe unamchanganya, unachanganya vipi? Roho Mtakatifu mimi namfanyia nini?
Haya, haya.
Si mimi nina roho yangu.
Haya, wewe soma.
Wacha tusome, wacha tusome.
Soma. Haya, pole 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 pole.
Wewe usikasirike, usikasirike wewe.
Usikasirike basi. Teremka tu, wacha roho itulie.
Hapa tunasoma
Haya, wewe, haya tusome tu. Nachukua swali lingine.
swali mengi.
Ngoja nimsome hii moja kwanza ndio nimweke sawa.
Inasema hivi.
Anasema wale watu walioa wanawake wengi katika Biblia wote wamefanya uchafu, ati hiyo ni mpango wa kando, huo ni zinaa. Sasa nataka uniambie mpaka huyu. Huyo ni Ibrahimu.
Basi Sarai mkewe Abrahamu
Ni kwanza kidogo kabla sijaenda. Nini maana ya mke? Mke ni nini?
Mtu ambaye
umemchumbia.
umehalalishwa, umemchumbia, unaishi na yeye ndani.
Oh, kwa hivyo mtu akiwa mke wa mtu ndio anaitwa mke. Sawa eh?
Haya.
Tuendelee. Umesema vizuri hapo, umejibu vizuri.
Amesema sema vizuri tu.
Ehe.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Eh. Ehe. Mhm.
Kuna chenye nimesema nje, si ndio hizo?
umwingilie mjakazi wangu
Mhm. Endelea, wewe endelea kusoma mwalimu.
nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Kijana anachemuka, ehe. Ehe. Ehe.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akasikia sauti ya Ehe.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ehe. Ehe.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mkewe awe mkewe.
Mhm. Mhm. Amempa Ibrahimu awe nani?
Mkewe huyo ni Sarai ndiye amepeana.
Amepeana awe nani?
Huyo ni Sarai ndiye amepeana.
Ndio nauliza hivi. Amempa awe nani?
Awe mkewe, si ndio?
Kwa hivyo title ya maid imeondoka.
Ya inaondoka.
Ngoja kidogo. Imeingia ile title gani?
Ya mke, sio?
Oh.
Kwa na mke ni mtu wa halali?
Haya, ni mtu wa, si ndio?
Ni mtu wa halali si wa halali? 21:6. Ngoja nakupa, sijamaliza maandiko. Nitakupa. Ngoja kidogo, wewe una maandiko. Wacha mimi nisome. Wewe tulia tu. Wacha kuchemuka.
Sara akasema, Mungu amenifanyia
Ehe.
kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Ehe. Ehe. Naam.
Akasema, ni nani angamiwaye Angemwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Eh. Eh. Ehe.
Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Endelea.
Sara akamwambia yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu.
Endelea.
Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu.
Ndiyo.
Kwa ajili ya hayo
nani?
Mwanawe, kwa ajili ya mwanawe Mungu akamwambia Ibrahimu.
Mungu sasa, oda inakuja sasa. Oda inakuja kwa mwenyewe, ule mfalme mwenyewe anatoa oda sasa.
Neno hili, neno Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako.
Ndiyo.
Kwa ajili ya huyo mwana wa huyo mjakazi wako.
Ndiyo.
Kila akwambiaye Sara, sikiza sauti yake.
Mungu ametoa oda. Kila kitu Sara ataambia Ibrahimu, Ibrahimu atii ama asitii?
Atii.
Ibrahimu, Sara ndio alimwambia Ibrahimu amchukue Hajiri awe mke wa nani?
Wa Ibrahimu.
Kwa hiyo ni amri ya nani?
Ya Sara.
Sasa unaweza kusema Ibrahimu amefanya makosa?
Sasa Sara Sikia.
sasa hii saa 11:30.
Alifanya hivyo kwa sababu gani?
Sasa sababu sitaki kwa sababu hapa haijaandikwa.
Hakuna sababu hapo.
Wacha nichukue swali lingine. Sasa wewe, wacha, naona umechamuka sana. Umechamuka, umechamuka. Usichamuke. Tena
Karibu sana. Karibu sana. Mzee, wacha aulize swali.
Niache au nilikuwa nasaidia yule kidogo.
Ulikuwa unamsaidia. Sio ni Muislamu huyu? Au si Muislamu? Oh, naona kama unakaa kama Muislamu. Naona kama unaitwaje mzee wangu? Mimi naitwa Hassan.
Naitwa John.
Naitwa John. Wewe na wewe tulia kwanza, tulia. Ni kijana yangu, ni kijana mzuri sana, si kijana mbaya. Kijana yetu, ni rafiki yetu lakini. Lakini leo amechamuka. Sasa unaitwaje nani kaka? John.
John.
John, unataka kusema neno gani?
Nilikuwa nasema mahali ule mlikuwa unamuuliza hayo maswali. Pale hapo mahali huyu amefika kwenda hapo chini.
Yes.
Ni mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia aachilie, asikie vile Sara anamwambia.
Naam.
Kwa maana Mungu alikuwa amemwambia kwamba huyo aende, naona Hajiri aende. Sasa ndiye akamwambia sikia vile Sara anakuambia, akamwambia ako mikononi mwako. Fanya vile unavyotaka. Ibrahim mwenyewe hakumfukuza. Lakini Sara ndiye alimfukuza. Na
ile wivu ya wanawake, ile wivu ya wanawake ya Sara akaliona wivu.
Alipofika mahali kule jangwani, si unaona tena Mungu akamtokea, Akambariki, Akamwambia rudi ukanyenyekee kwa huyo mke wako au huyo mama yako, vile hata alivyomuita.
Naam. Naam.
Si akarudi.
Ni kweli.
Na aliporudi akaendelea kuishi pale. Si hao ndio hao mataifa wawili naona wanapigana hata wale. Au sio? Sio Ismaeli na Isaka wanapigana?
Wale ni watoto wa Yakobo na wale ni watoto wa Ibrahimu.
Ukifuatilia ndani.
Ngoja kidogo. Hawa Waarabu na hawa Majews ni watoto wa Ibrahimu.
Wote ni watoto wa Ibrahimu, Ibrahimu.
kwa sababu wametokana na Nabii Ibrahimu. Sawa, eh?
Hata Hata huyo Ismaeli si
Unasikia? Unasikia? Kwa sababu
Ismaeli ametokana na
Uzao wa Ibrahimu.
Ibrahimu amezaliwa pale Kanaani na Isaka amezaliwa pale Kanaani. Mtoto wa Isaka ambaye ni Yakobo ndio alizaa kabila 12 ya wana wa Israeli.
Yakobo, ya, Yakobo.
Sawa? Naye Ismaili naye alizaa direct watoto 10 na ngapi? 12. Ndio hiyo mataifa ikatapakaa hapo, unaona hawa Waarabu pale Middle East yote. Na ndio naona dunia mzima wanapata baraka za Ishmaeli kwa sababu kizazi cha Ishmaeli ndio kilipewa hiyo baraka yote, ndio unaona wana control mafuta yote duniani. Ni kweli rongo?
Ni kweli.
Kwa hivyo hawa watu wote wa dunia wana baraka inatoka pale kwa Ishmaeli kwa sababu hawa ndio wana control. Kwa sababu walipewa baraka. Unaona sasa? Ndio waligawiwa pale.
Na ndio Ishmaeli anaambiwa nimekubali. Mungu anamwambia Ishmaeli katika 17:20 anamwambia na habari ya Ishmaeli nimembariki, nitamzidishia sana sana, naye atakuja kuwa taifa kuu. Na atazaa masaidi na 12. Na ndio naona mpaka leo katika nchi ya Arabia pale wanazaliwa maprince kila siku. Hiyo nchi za Waarabu zote ni maprince wanazaliwa, maprince. Maneno ya Mwenyezi Mungu haipiti.
Haipingiki. Kwa ajili hata hivyo vile umesema wamekuwa wawili, ni kweli ni wawili. Kwa maana hata huyo Isaac alibarikiwa katika kiroho, si kimwili. Hii ni watu wawili, mataifa mawili wamebarikiwa.
Kubarikiwa aje? Walibarikiwa wote watoto wa Ibrahim.
Lakini Ukisoma katika maandiko inatuambia kwamba amebarikiwa kiroho na huyu Ismaeli amebarikiwa kimwili.
hakuna mtoto hakubarikiwa. Na wapi inasema hiyo andiko gani inasema hiyo ati Isaka amebarikiwa kiroho na Ishmaeli amebarikiwa kimwili? Wapi imesema hivyo?
Tusome katika Warumi 4 hapo kuna neno hapo mambo sijui.
Warumi kwanza ni hii Warumi imekuja, mambo ya Paulo amekuja miaka mingi, akina Ibrahimu na Ishmaeli na Isaka wamekufa miaka 1000, 3000 years wamepita.
Lakini
Warumi hawezi.
Paulo amekuja hapa na hii ni barua Paulo alikuwa anaandikia Warumi. These are letters.
Lakini sasa
Wacha tusome hiyo anasema Warumi.
Ah, Warumi ngapi?
Ngapi?
Ah, tusome.
Warumi ngapi?
Sasa unajua umenichanganya hata nimesahau wani mali nilikuwa nasema.
Ah, umesema Warumi. Ah, sikuchanganya.
Hapo. Ichakuwa sijui ni mstari gani lakini mstari Warumi.
Umesahau. Kama umesahau hakuna haja usisumbue sana.
Ni hapo hapo tu.
Ine
Nne ngapi? 4:1.
Ine ngapi?
Nikiangalia ukinipa nitaangalia.
Haiko hapa, tuseme tu. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili?
Endelea.
Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, nalo la kujisifu, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu.
Unaweza kunipa nisome?
Eh?
Unaweza kunipa hiyo Biblia?
Hamna shida, ndio hii soma. Tunaanzia moja tu. Hii ndio hii. 4:1.
Angalia tu. Angalia andiko yako na utoe sauti watu wakusikie, sababu tuko papo hapo hapo.
Angalia na utoe sauti watu wasikie. Watu wasikie.
13 mstari 4:13 inasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki iliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na
Wacha nikusomee. 13 eh?
Soma hiyo 13. Pole pole pole.
Pole lakini,
Homa ya kila iko kwa kila mtu, usijali.
Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana kwa imani ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi itabadilika. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwepo sheria hapana kosa.
Naona hiyo labda umesahau, pengine utakumbuka hata kama
Basi twende chini, twende chini.
Iko hapo.
Ameng'ang'ania sana, acha twende chini.
Twende tu chini.
Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ili ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Taurati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote.
Yes, so hapo sikatai, lakini kuna mahali nasema ya kwamba hawa ni wawili, mmoja katika msituni na ingine katika Yerusalemu. Sasa ni kumaanisha Isaka alibarikiwa katika kiroho, mambo yake ni ya kiroho.
Ukipata hiyo andiko, hapana, hiyo ukipata hiyo andiko utatuletea ya kwamba huyu alibarikiwa kiroho na yule mwingine kimwili. Kwa sababu wacha nikwambie kitu moja. Kuna katika waandishi walioandika hii kitabu yenyu, kuna pahali mambo mengi sana ambaye waliweza kufanya kitu kinaitwa discrimination. Ukiangalia wanaandika Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ishmaeli yako wapi?
Na Mungu wetu yuko wapi?
Na Mungu wa sisi watu wengine ako wapi?
Ako wapi?
Wewe nataka uniambie Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ishmaeli hakuna, akatolewa, sisi wenyewe tukatolewa. Tuko wapi? Mungu wetu yuko wapi? Kwa hivyo Mungu ni wa watu watatu.
Si watu watatu.
Sasa ndio nakwambia ni kitu kinaitwa discrimination walifanya. Kwanza jina ya Ishmaeli wameitoa kabisa kabisa. Na sikia kitabu cha Mwanzo vile kinasema. Ndio watu wakati na watu wanadanganya. Wanasema ati Isaka ndio alizaa Wakristo, ati na Ishmaeli ndio alizaa Waislamu. Hiyo ni urongo. Sikia, nakusomea maandiko mawili katika kitabu cha Mwanzo. 25 25, anzia hapo 1.
Haya, sikiza sasa. Baba.
Ama uende 6. Anzia 6.
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa Masuria aliyokuweko na Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kademu. Hizi ndizo siku Za miaka ya maisha ya Ibrahimu.
za nani? Endelea.
Alizoishi miaka 175. Ibrahimu akafariki.
Akafariki Ibrahimu.
Naye akafa katika uzee wake. Uzee mwema.
Endelea.
Mzee sana. Ameshiba siku.
Endelea.
Akakusanyika kwa watu wake.
Watu wake.
Isaka na Ismaili wanawe. Isaka na Ismaili wanawe.
Kumbe
wakamzika katika pango la Makpela
pale Hebron. Nauliza hivi. Ibrahimu amezikwa na watoto wake wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Ismaili na Isaka.
Na Isaka. Mbona Ismaili aliondolewa? Siku hizi tunaonaga tu Isaka.
Ismaili hajaondolewa. Si anatajwa. Ukiona katika kio kitabu.
Kwanza dini yao Ibrahimu, na watoto wa Ibrahimu, Isaka na Ismaili, dini yao ilikuwa ni gani?
Ni nyinyi mliojitenga kutoka
Ngoja kidogo, nauliza hivi, in a humble way. Dini ya watoto wa Ibrahimu, kwa sababu Mungu anasema hivi 18:18 Mwanzo.
Ye, mambo ya 18:18 Mwanzo inasema.
Nasemaje?
Imesema hivi. Allahu Akbar. Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari.
Ndiyo.
Na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Twende.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe.
Ataamuru wanawe.
Atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake Waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akaitimizia Ibrahimu ahadi zake.
wafanye nini? Kumbe Ibrahimu watoto wake anasema watashika njia ngapi?
Ya haki.
Ya haki ya Mungu.
Watoto wangapi?
Wawili.
Ishmaeli na nani?
Na Isaka.
Wataishika njia ngapi?
Moja.
Kumbe dini yao wote wawili itakuwa dini ngapi?
Na sasa mbone kawa tofauti kwa Wayahudi?
Ndio mimi nakuuliza hivi. Niambie, hatujaenda kwa Wayahudi. Wayahudi walikuja baadaye nyuma huko sana. Wayahudi wamekuja nyuma sana, imetokana na mtoto wa Yakobo ule Juda. Ndio imetokana jina Jew, sijui Juda, ndio hiyo. Nauliza hivi, Ishmaeli na Isaka tunaambiwa dini yao itakuwa ngapi?
Moja.
Moja.
Hiyo dini ni gani walikuwa?
Ya Wayahudi.
Wapi?
Ndiyo.
Hakuwa Myahudi, Isaka hakuwa Myahudi, Ishmaeli hakuwa Myahudi na Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Ilianza na Yakobo.
Yahudi imetoka kati ya Yakobo kwa watoto wake.
Yakobo
Unajua hapo ndio mna confuse kabisa. Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Sasa umesema
Ismaili hakuwa Myahudi na Isaka hakuwa Myahudi. Kwa sababu neno Yahudi imetokana na Juda, mtoto wa Yakobo, wajukuu. Hiyo neno imetokana na wajukuu. Wakati hiyo hakuna Mayahudi saa hiyo. Unaona shida pale iko? Mzee wangu umenielewa mpaka hapo? Hebu nenda utafute hiyo dini ya Ibrahimu ni gani?
Leta dini ya Ibrahimu.
Nenda utafute ufanye research yako.
Si usema hapa. Si tuko na
Unataka tuseme? Fundisha dini ya Ibrahimu.
Dini ya Ibrahimu. Mimi kitabu usiende, mimi kitabu yangu imenifundisha dini ya Ibrahimu ni gani. Mimi kitabu yangu inanieleza vizuri tu.
Na swali siri mbili hilo.
Dakika moja tu.
Utapewa.
Tutakupatia, usiwe na wasiwasi wala usikonde brother. Naomba unisomee Korani 22:78.
22.
78.
78. Mashaallah.
Naam.
22:78 inasema. Angalia babu, hii ni Qur'ani eh. Inaonekana hujawahi ona.
Nimeiona.
Umeiona?
Ameiona hii siku hizi watu sasa, kuna wakati tulikuwa nagawa hapa mingi.
22.
Hata mwisho wa mwezi inshallah tutaleta zingine.
Biidhnillah. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu ya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Tunaambiwa Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Si ni Qur'ani imesema.
Ni Qur'ani imesema. Ni Qur'ani imesoma.
Yeye ndiye amedhihirishiwa nini? Qur'ani.
Hajadhihirishiwa Qur'ani imekuja na Muhammad.
Muhammad ameleta.
Nani amesema hii kitabu kimeletwa na nani?
Hii imekuja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa si ndio hii ameteremshiwa hiyo maneno ambayo mmesema. Tukisema
Hata Biblia inakubali, hata Biblia inakubali manabii walikuwa Waislamu.
Tulikuwa Biblia ilikuwa
Biblia imekuja nyuma ya Qur'ani.
Juzi tu miaka 50 iliyopita.
Inasema
Unajua kwa nini nasema hivyo? Ungeniuliza kwa nini mwalimu nasema hivyo? Angalia, nisikize vizuri. Ungeniuliza kwa nini mwalimu umesema namna hiyo? Sikiza. Torati ya Musa ile alipewa pale katika mlima ilikuja mbele ya Korani. Sawa? Zaburi ya Daudi ilikuja mbele ya Korani. Injili ya Yesu ilikuja mbele ya Korani. Na Biblia imekuja nyuma ya Korani kwa sababu Biblia imeletwa na Paulo.
Paulo hajaleta Biblia.
Ameleta nini?
Ilikuwa hiyo Biblia ilikuwa imeandikwa katika chuo
Wapi? Mwaka gani? Imeandikwa mwaka gani?
Labda nikuje niangalie.
Paulo aliandika mwenyewe Biblia.
Paulo mwenyewe akaandika.
Kuna vitabu vile vya ameandika kwa Agano Jipya.
Ameandika tena Paulo anasema yeye ndio baba yenu na yeye ndio amemletea Ukristo, ndio amemletea. Ama unakataa tusome?
Yeye hawezi kuwa baba yetu.
3:15 Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Paulo ni baba yenu.
Ukikataa Paulo wewe.
Hey, wewe namna gani bwana? Utakataje Paulo?
Kila kichaandikwa.
Tunasoma ile kitu kimeandikwa. Wakorintho wa kwanza kwa 3:15.
3:15 Wakorintho
Na 4, soma 14. 3:14 Wakorintho wa kwanza.
3:14 Wakorintho ni wa kwanza inasema. 4:15. Mashaallah. Inasema hivi. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo.
Unasikia vile unaambia Paulo anakuambia hata kama mna mwalimu mko wengi katika Christianity.
Katika Kristo. Walakini hamna baba wengi.
Hamna baba wengi. Unasikia?
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Alikuwa anawaambia wale watu wa Korinto kwa ajili yeye aliwahubiria wao. Lakini Paul ukimwona ni mdogo katika mitume.
Oh, kwa hivyo Paulo kwa hivyo kwenyu unamuita kama nani Paulo kwenyu?
Ni mtume kama wale wengine kwa maana aliteuliwa na Yesu mwenyewe, lakini after Paulo Yesu amesha kufa.
Mtume ngoja kidogo. Kwani Yesu ametumwa na Mungu, si ni kweli?
Yeah.
Na yeye akateua Petro.
Akamteua aje?
Tunasema
wakati alikuwa anaenda kuchukua barua huko Damascus, ndiye aende kuangamiza Wakristo. Si ndio alikutana nayo huko njiani?
Akutana naye wapi?
Njiani, akienda kuchukua.
Na Yesu alikuwa amesemaje kabla Paulo hajakuja?
Alisema nini?
24, 26 kitabu cha Mathayo.
24, 26 Mathayo. Sikiza Yesu anasemaje? 24, 26. Inasema hivi. 24, 26 inasema.
Ama wazie 24, 24, alafu tuendelee.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama ya makini hata walio wateule.
ili Endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya.
Yesu ameshaonya watu. Warning.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, musitoke. Yumo nyumbani, musisadiki.
Yesu alionya watu akasema, mkiambiwa Yesu ako jangwani, kule kwa desert ama ako kwa nyumba, msifanyaje?
Msikuje.
Hiyo umesema wewe.
Si mimi, arudia andiko, rudia na umalize hiyo andiko.
Kwanza maliza hiyo andiko.
Achilia nizungumze. Alikuwa akiwaambia mitume wake wakati ule alipofufuka ya kwamba patakuja.
Hapa hakuna story ya kufufuka. Hapo usidanganye. Usidanganye, usiongoze Biblia. Biblia inasema usiongeze wala usipunguza. Hiyo ni yako nasoma. 26 26. Soma.
Inasema hivi. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, basi wakiwaambia yuko jangwani, musitoke.
Hata saa hii inafanyika. We, ngoja kidogo mzee. Hata saa hii inafanyika. Unaambiwa Jesus is here.
Is here.
Is here. Ni kwa haifanyiki, haifanyiki. Unaambiwa je, mtu akikwambia Yesu yuko hapa ama ako jangwani, maneno hiyo usifanyaje?
Ndio wakati huo alikuwa
Na ni mtu wa kwanza kusema amekutana na Yesu ni nani?
Paulo ndiye alisema.
Na Yesu alikuwa ameonya mbele akasema, ukisikia mtu akisema mimi niko jangwani, hiyo ni
Urongo.
Sasa Unasema awadanganya na mnatumia vitabu vyake kusoma.
Kwa hivyo Paulo ametudanganya.
Ndio hatutumii. Hii tunakuja nayo kwa sababu yako. Sisi tunatumiaga hii. Hii tunatumiaga hii, lakini watu wengi tukija hapa kusoma, tukija kusoma hii, watu wengi wanasema mimi sitaki unisomee Korani yenu, soma yangu.
Amebeba Korani.
Wanabeba, wa SDA wamejaa hizi Korani wako nazo.
Wanabeba maana vile sasa unaona vile tumekutana.
Nikuulize hivi.
Utanibidi niende kusoma Korani na Biblia nione.
Ngoja kidogo nikuulize swali. Hii kitabu ni ya watu gani?
Hii ya Wakristo.
Wapi imeandikwa ni ya Wakristo?
Ni ya Wakristo hii kitabu. Hii kitabu ni ya watu wote. Wewe unasema
Wapi imeandikwa? Nataka tu pole pole tu in a humble way. Wapi imeandikwa? Nataka nikwambie. Hii ni ya watu wote.
Hiyo ni
Na ndio unaona kila mtu duniani kabila yote wako na hizi kitabu.
Na mwanzoni haikuruhusiwa.
Nani huyo haikuruhusiwa? Labda ulisoma kwa mtu ambaye haelewi dini ya Uislamu inasemaje.
Alikuwa Muislamu.
Sisi tunagawa, ngoja kidogo. Sisi tunagawaga hapa, ngoja kidogo nisikize kwanza. Sisi tunakuja na hizi vitabu hapa tunagawa. Si mara ya kwanza. Tunakuja na vitabu nyingi hapa Qur'an tunagawia watu. Free of charge, si hatuuzi. Zenyu mnauza. Hata ingine tunanunua.
Hata sisi kuna mahali tunauza, tunapatia.
Lakini hujatuambia imeandikwa wapi kitabu hiki ni ya Wakristo.
Nauliza wapi imeandikwa ni ya Kristo?
Hiyo
Na hapo ndio nataka unisaidie naye.
Wakristo wanapatikana wapi?
Sikuulizi kupatikana, wapi imeandikwa ni ya watu fulani.
Ukristo ilianza kupatikana wakati ule watu walikuwa wanahubiri Injili, wakaitwa hawa mitume, wakaitwa hawa ni wa Wakristo.
Waliitwa wapi? Katika pahali gani?
Ndio nataka nikwambie.
Niambie.
Tunajifunza.
Tunajifunza, hata mimi nataka nikusikize vizuri sana. Ndio nijifunze maneno mawili matatu kwako.
Ni ile kama ile kijana alisema siku tutaje, si kwamba
Nitakusaidia, nitakukopesha hiyo andiko, lakini utanilipa baadaye. Haya.
Matendo.
Matendo 11:25.
Acha tukusaidie babu. Na wewe unasema hii kitabu ni yenu na hujui, na sisi tunajua zaidi. Ai. Baba, Soma vizuri.
Soma.
Inasema hivi. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Barnaba huyo.
Ikawa kwa muda ya mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza.
Wapi?
Kwanza Hapo Antiokia.
Wapi? Kumbe hili jina Kristo wanafunzi wa mara ya kwanza duniani wameitwa katika tauni gani?
Antiokia.
Antiokia iko wapi?
Sehemu za Asia huko.
Asia wapi? Kama hujui sema tukusaidie.
Asia ni kubwa babu.
Antiokia iko katika nchi ya Turki saa hii. Inaitwa Antakia.
Antakia.
Ndio tauni ya kwanza watu waliitwa, jina lilitokea hapo mara ya kwanza. Imeandikwa mara ya kwanza. Kwanza. Sio wakati ya Yesu. Yesu hayuko, alienda kitambo.
Wanawaita kwa maana yeye alikuwa anaitwa Kristo, wakawaita huyo, hawa watu ni wake. Kama sasa
Hakuna pahali amesema hivyo.
Sasa hiyo ni kujaza.
Hiyo ni kujaza.
Ndio unajaza. Usijaze.
Yesu mara yote akiwa duniani alikuwa anaongea na Mafarisayo na Masadukayo. Ni kweli rongo? Na wote walikuwa Mayahudi. Ni kweli rongo?
Ni kweli.
Watu, niambie watu wengine licha ya Masadukayo na Farisayo, ni wapi Yesu aliongea na watu wengine wa kabila ingine?
Si alienda Samaria akaongea na watu wa Samaria.
Samaria hajaongea na mtu yeyote. Ni mwanamke ndio alikuja kusema msaidie. Tena alimjibu majibu mazito.
Mazito.
Hata wewe ukijibiwa namna hiyo, hata wewe unaweza toroka. Ama tusome usikie. Soma tusikie. 15:21 kitabu cha Mathayo.
15.
Majibu ya Yesu alikuwa mkali sana. Alikuwa ni makali kabisa. Kwa sababu alikuwa amekatazwa tangu zamani wasiongee na watu wengine ambaye sio Waisraeli. Hiyo ni mpaka ilikuwa imewekwa.
Kabisa.
Na hiyo mpaka leo imewekwa mpaka saa hii.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mpaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Twende.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio.
Wala yeye hakumjibu neno.
Kwanza Yesu amenyamaza. Hakumuongelesha yule mwanamke Msamaria. Amenyamaza kimya.
Na wanafunzi wake
Sasa wanafunzi nao wanakerwa. Sikia.
Wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wanafunzi wenyewe hawataki hiyo story. Hata hawataki kumuona huyo mwanamke. Kwa wanaambia Yesu, mfukuze huyu anatupigia kelele hapa. Endelea.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Wanatoroka tena. Unaona mzee ameona mambo iko sasa na umehepa. Haya sawa. Haya, nani mwingine alikuwa namba 2? Haya, ni huyu alikuwa namba 2 haya. Taratibu.
Tulia. Mambo yako ya kurukaruka tutaangalia baadaye.
Nilikuwa nauliza.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Ombati.
Mabati.
Ombati.
Oh, Obati. Obati, karibu sana. Mimi naitwa Hassan. Mimi ni Muislamu. Haya, swali gani ungetaka kujua kwa Waislamu jioni ya leo? Na siku hizi hamtuulizagi maswali ya Waislamu. Muulize mjue mambo ya Uislamu. Tunakujaga hapa mtujue mambo yetu, mtuulize, mtuchimbe, chimbeni sisi ndani huko mjue maneno yetu sana. Haya, swali yako ni gani lakini?
Maswali yangu ni mawili.
Yes.
Swali la kwanza, nilisikia mkiongea juu ya Ismail na Isaac. Na mimi najua kwamba mtu yeyote anaitwa Ismail, the meaning of Ismail ni dhambi. Maana
Wapi imeandikwa Ismaili ni dhambi?
Sikia, maana njia yenye Ismail alizaliwa haikuwa in the right way. Haikuwa in the right way.
Kwa hivyo nataka kutuambia Ibrahimu alizini.
Kwa maana Ibrahim,
Nauliza hivi swali ndogo tu. Kwa hivyo kama mtu hajazaliwa in the right way, do you want to tell us Ibrahimu alifanya fornication?
Ibrahim alifanya dhambi.
Gani? Labda alifanya.
Dhambi yenye alifanya ni ya kulala na mwanamke mwenye si mwenye alioa.
Nauliza hivi, nini maana ya mke?
Eh?
Nini maana ya mke?
Maana ya mke. Imeandikwa kwamba wakati
Nakuuliza nini maana ya mke?
Jibu.
What's the meaning of the word wife? Inamaanisha nini?
Sijui.
Wewe una mke?
Wewe una mke?
Na niko nayo.
Eh?
Hujui maana yake ni nini?
naye.
Hujui maana yake. Kwa hivyo unakaa na kitu ambayo hujui ni nini maana yake kwa nyumba.
Kana mwanamke ni kusaana.
Kusaana tu. Kwa hivyo mumlete tu pale akae tu akuzalie tu.
Akuzalie.
Hivyo tu, hakuna kazi nyingine.
Hana maana yote, ni kuzalia.
Hana maana.
Kuzalia.
Sawa. Sasa
Si ati sawa. Nauliza huyo mwanamke umeleta kwa nyumba, eh? Ukiwa mtu akikuja akuuliza kwa nyumba yako, nimeingia kwa nyumba yako nikakuuliza na huyu ni nani? Utaniambiaje?
Ni bibi yangu.
Kwa Kizungu?
Wife.
No, wife. Wife ni nini inafanyaga aitwe wife?
Maana kuitwa mwanamke mwenye tunapatana yeye ili tusaidiane.
Leo utakula makaratasi
Na ulimtoa wapi?
Bali namtoa hiyo ifai umjue.
Kwani alitoka ya juu akaanguka chini?
Ni Mungu aliumba.
Nauliza hivi, ule mwanamke hana bibi na mama, bibi na baba, Hana wazazi.
Hana wazazi.
Sasa yako nao.
Kwa hivyo wewe ulimtoa kwa wazazi?
Ni Mungu alisema.
Nauliza hivi, mwanamke ulichukua tu kwa barabara ama ulienda kwa wazazi wao ukauliza? Ukapewa?
Nilienda kwa wazazi wao kuuliza.
Ndio akawa bibi
yangu.
Kwa hivyo mtu akishaitwa mke, huo ni mke wa
Ni mali ya mtu.
Ni mali ya mtu, si mali ya mtu?
Ni mali ya mtu.
Kwa hivyo ni kitu ya
halali.
Ni kweli kabisa. Eh? Sasa Ibrahimu huyu alikuwa naye huyu alichukua huyu mjakazi. Alifanya makosa gani?
Maana huyo si asiwa au kwa wake.
Hebu sikiza sasa. 16:1 Mwanzo. Hii kitu inawasumbua sana. Sijui mtaishika namna gani hii kitu. Eh?
Sasa kama hakuwa na yake na amezaa naye. Shida ni nini?
Alafu nitakupeleka pahali. Wewe ukijaribu usijaribu.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana. Naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, Basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Title imechange haijachange?
Imebadilika.
From mjakazi kwa nani?
Mkewe.
Your wife.
Ameshakuwa nini?
Mke wa mtu.
Kwa hivyo imekuwa kitu ya
Ya halali.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anamtukana Ibrahimu, Biblia inasema wewe unapata tabu hapa duniani na kule kwa Mungu unaenda ukisema Ibrahimu alizini, wewe ngojea utakutana na Mwenyezi Mungu huko mbele mbele. Ibrahimu alikuwa rafiki ya Mungu. Wewe na mimi sio rafiki. Eh? Ule aliitwa rafiki, Mungu alimuita ni rafiki yangu. Alafu unakuja kusema ati Ibrahimu alizini? Hey.
Mtume wa Mungu.
So 12:1. Sikiza kwanza. Biblia inasemaje? Na kuoni you are being warned.
Ile pigo utapigwa. Sikiza ile pigo utapigwa.
Chunga bwana. Chunga bwana.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo wewe ukibariki Ibrahimu, Mungu anakubariki. Endelea.
Naye akulaanie
Nao wenye kulaani kusema Ibrahimu alizini, hata watafanywaje?
Nitamlaani.
Ukilaaniwa na Mungu si unaenda motoni?
Sawa, swali lingine ni
Chunga kwenda jikoni.
Unangoja kwenda motoni?
Nauliza.
Ah, unataka kwenda motoni?
Kama hiyo.
Sitaki.
Basi next time don't usimlaani Ibrahimu.
Nauliza.
Hiyo sahau kabisa. Natema mate hiyo kwanza kwanza, hiyo maneno machafu yaende. Ah, swali lingine gani?
Nauliza hivi. Wewe mnasema kwamba tusiabudu Yesu.
Msiabudu Yesu.
Na Yesu kulingana na maandiko, Yesu mwenyewe ndio Mungu wangu.
Yesu ndio Mungu wako. Asante sana. Hebu nitolee katika Biblia pahali Yesu aliyesema yeye ni Mungu, aabudiwe. Yeye ni Mungu.
Mimi Yesu ni Mungu toka kwa Biblia.
Ah, free, uko na free, time ni yako. Haya.
Soma, nakupea usome.
Chukua mwalimu. Wewe ngojea tu, kazi yake ni kusoma mwalimu wangu. Hana shida huyo. Ah, some gani?
Ngapi, ngapi?
Kwanza kabisa.
Ukarabati eh.
Maandiko inasema hivi, alikuwapo hapo mwanzo.
Mimi sitakuuliza mambo ya kuweko. Wengi walikuwako kwa tangu mwanzo. Nauliza tu, wewe umesema Yesu ni Mungu wa?
Mungu wangu.
Na wewe unaabudu ye?
Yesu.
Sasa wapi Yesu kasema ni Mungu?
Mimi ni Mungu.
Hivyo tu, short and clear.
Haya. Wakati ndio naendelea kuongea. Wakati Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha, alikuwa anatumia mifano.
Hiyo sana unajua ni ukarabati.
Kuna mahali maandiko inasema kwamba, hebu soma 1 Timothy 3:16.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo.
Anasema First Timothy, First Timothy 3:16.
3:16. Haya.
Mkisoma munielezee inamaanisha nini?
Sasa hata kumbe unaenda kwa Paulo hata uendi kwa Yesu. Ungeenda kwa Yesu direct.
Yeah, wacha.
Yesu mwenyewe si ana mdomo na anaongea. Sasa unakimbia huko ati 3:16 ati kwa Paulo hawezi kukusaidia kitu chochote.
Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi.
1 Timothy 3:16.
Si ndio hiyo 3:16, si ndio hii First Timothy? Si ni First Timothy?
Ama unataka gani?
3:16.
Unataka second?
Sema second.
Second Timothy
So tunasema second.
Si ndio hiyo tu nilikuwa naenda hapo.
Hey.
Ah, 3:16 inasema hivi. First Timothy 3:16 Or Second Timothy.
Second. Anasema second.
Haya, 3:16 inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
Hiyo nasema hivyo tu.
Sasa unaona imekosa pumzi ya Mungu. Hiyo ni First Timothy, Second Timothy ama 3.
Ngoja kidogo.
Umeulizwa nini?
Hapo acha nifungue.
Wewe nimempatia Bible.
Kama inataka.
Mimi swali lako ni nikuuliza. Mimi niko pale kwa swali tu.
Natafuta mahali nasema basi siri ya utauwa ni kuu. Mungu wetu alijidhihirisha katika mwili.
Kwani Mungu tena anakuwa mwanadamu? He? Hii mambo ya kuhubiriwa hii ndio shida hii. Ujivu, kwa nini uchukue kitabu wenyewe ujisomee mwenyewe? Ujue ukweli wa hakika uko wapi?
Na usipoteze wakati eh. Toa aya moja kwa moja.
Haya, wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie kwanza. Kabla, kwa sababu gani?
First Timothy 3:16. Bila shaka
3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa.
Bila shaka
Yaani Mungu anadhihirishwa na binadamu.
Mungu alidhihirishwa.
Alidhihirishwa. Nani alimdhihirisha Mungu?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, sio vile unataka, vile Biblia inasema.
Biblia inaandika.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa.
Tulia kwanza mpaka hapo.
Hapo tunatulia.
Nani aliyedhihirisha Mungu?
Sasa
Jibu swali. Tunaenda na context.
Katika malaika.
Nani ni mwenye huyo alimudhihirisha Mungu ni nani?
Yote. Soma yote, hajamaliza.
Sasa ukisoma ndio utabadilika.
Soma.
Soma umalize.
Soma.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana Akaonekana na malaika.
Akajulika kuwa na haki katika ulimwengu na malaika. Nani huyo?
Akahubiriwa katika mataifa, Akaaminiwa katika ulimwengu.
Katika dunia. Nani huyo? Nani huyo?
Akachukuliwa juu katika utukufu.
Mbinguni. Nani huyo?
Haya, mimi niko na swali hapo.
Jibu.
Tulia kwanza. Sasa kwanza hebu tueleze. Ili mimi najua mimi ni silolana. Wacha ushinde ukiangalia nyuma. Hakuna mtu anakuuliza. Oh, wewe ndio unauza hapa? Oh, kwa biashara. Nauliza hivi. Swali la kwanza, ni nani huyo alimdhihirisha Mungu? Ni nani mwenye kumdhihirisha Mungu?
Haya, maandiko inasema.
Nauliza swali, jibu swali.
Ndio Nakujibu. Imeandikwa. Before niseme nakuuliza. Kwanza wewe.
Jibu swali ile nimekuuliza, nitakujibu swali lako.
Haya.
Nini jibu langu kwanza? Nani alimdhihirisha Mungu?
Naona huyu mwenyewe mwenye alidhihirishwa katika alidhihirishwa, Huyu Mungu mwenye alidhihirishwa na akaonekana malaika.
Asante.
Ni yeye
Sijakuuliza hivyo. Jamani, sikiza swali langu. Na mimi sitokangi hata ukishindwa ukitoroka mimi sitoka hapo. Ni nani alimdhihirisha Mungu?
Ni yeye mwenyewe. Malaika alidhihirishwa na malaika. So acha nituwache, msinipeleka mbio. Kwanza kabisa Biblia inasema hivi. Unajua hatuwezi enda mbio mbio. Biblia si gazeti. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Nani amesema ni gazeti?
Tunaenda pole pole.
Na mimi nimesema ama ni wewe unasema?
Mungu Angalia, sasa wengine vile wanasema. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni roho. Si ni kweli?
Sasa tena umeruka tena uende huko.
Tunaendelea, hiyo ndio nakuja nikipaka nipate.
Hataki kuhubiriwa.
Nataka kueleza.
Tunataka so maswali yangu hujajibu.
Mchanganya. Wacha niongee.
No, swali langu hujajibu mpaka saa hii.
Najibu. Mungu wetu mpe time.
Si, hapa hakuna mambo ya kupeana time. Hapa ni ushabiki, hakuna ushabiki, hakuna.
Ushabiki enda.
Hakuna.
Ongea. Biblia inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Je, sisi kama wanadamu, wewe
Nauliza hivi. Wewe ngoja, wewe unaongea maneno mengi. You are just wasting time. Nauliza hivi. Mungu anazaliwa? Wewe, Mungu anazaliwa? Swali ya kwanza. Wewe ndio naujibu swali langu, sitaki unihubirie. Nauliza ndio watu, hii ni kamera na watu wanakuona na wanakusikiza. Mungu anazaliwa?
Sasa ndio nasema.
Nauliza swali, si ujibu swali. Mungu anazaliwa? Mungu anazaliwa, eh? Mungu anakufa?
Sasa ndio nataka
Ndio nakuuliza maswali, ndio hiyo maswali inakuja. Mungu anakufa?
Wacha niwajibu.
Ndio nakuuliza hivi, Mungu anakufa? Short and clear, yes or no?
Ninawajibu.
5:37 Mathayo. Mwalimu soma. 5:37 Mathayo. Nisikize, nisikize. Hakuna kitu nasema.
Unajua unaleta uzushi.
Ni uzushi tu nalete tu. 5:37.
Amwache mimi.
5:37.
5:37, sikiza hapo.
Unajua umeongea sana, wacha sasa mimi niongee. 5:37.
Okay. Sina mimi nafanya.
Nimekupatia time, umeongea, umeongea, nimenyamaza. 5:37 inasemaje?
Bali maneno yenu,
Sikiza, Yesu anakuambia hivi, bali maneno yako iwe,
bali maneno yenu yawe ndio,
iwe, iwe ndio,
sio,
sio. Yaani neno yako iwe yes or no. Ikizidi hapo ni ya nani?
Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Haya maneno naongeza ni ya kishetani.
Haya.
Biblia, Yesu hiyo anasema. Nauliza swali mara ya pili na sitakuuliza mara nyingine ya tatu. Umeniambia Mungu anazaliwa. Si umesema hivyo?
Unaweza kubali Yesu ndiye alikuwa.
Nauliza hivi, Mungu anazaliwa?
Haya.
Mungu anazaliwa kama sisi vile tunazaliwa?
Haya, ndio nakuuliza. Usinda kujibu.
Haya, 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 haya. Haya, haya, wewe nenda uza, umenishinda. Wewe, naam. Naam, tunaendelea. Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Nicholas.
Nicholas. Nicholas, karibu, karibu sana. Unatakaje, Nicholas?
Ni hii ya Ismail.
Ismaili, ehe.
Maana ilileta shida kwa familia ya Sara na Abraham. Sara akilalamika Kuhusu Ismail vile walipatikana, vile ndugu yangu aliuliza mara ya kwanza. So nikaona hiyo nazungumza Mwanzo 21, chapter 21 ukisoma yote. Sasa wakati Abraham anakasirika na inaonekana Mungu akiwa upande ya Sara, maana alimwambia usikasirike, umsikize Saulo, yaani Sara mke wake. Na tuliona ni kama wanamfukuza Ismail na wanampokea Isaac mwenye amezaliwa.
Ya, hiyo ni katika kawaida wanawake kuonelea wivu wakiwa wanakaa pamoja. Ndio naona Mwenyezi Mungu ndio aliwatenganisha. Ule akabaki pale Kanaani, pale Palestine, na huyu Ishmaeli na mama yake wakapelekwa pale Saudi, pale jangwani. Unaona vile walitenganishwa? Walitenganishwa vizuri sana. Lakini si ati hawakuwa wanatembeleana. Wakati walishakuwa wakubwa walikuwa wanatembeleana wenyewe kwa wenyewe, wale watoto wa baba moja. Watu ndio wanajaribu, watu huko nje ndio wanajaribu kutenganisha, lakini hakuna kitabu inasema wametengana wale watoto, kwa sababu hata tumesoma ya kwamba hawa watoto wake watakuwa na religion moja wote wawili, Ismaili na Isaka, lakini watu huko nje wanagawa watu.
Lakini niliona Mungu akimwambia Abraham, nitasimamisha uzao wa Yakobo, yaani ni kama anaweka Yakobo ndiye ataweza kurithi hiyo familia na ndio Mungu anamtumia.
Wote ule ni mjukuu.
Yes.
Huwa Yakobo alikuja nyuma.
Isaac, yes.
Na wale watoto wote hakuna mtoto hakubarikiwa pale. Wote walibarikiwa. Lakini huu mwingine wa kizazi cha Ismaili na vile alikuja akawa hiyo msomeagwi. Kwa mfano, wacha nikusomee kitu. Utaona ni kitu cha maajabu. Wacha nikusomee kitu. Isaia 21:13. Sasa nikusomee maandiko mawili tu.
13
Inasemaje?
21:13 Isaia.
Inasemaje?
Ndio naenda hapo. Hai 21:13. Ufunuo juu ya Arabuni.
Unaona?
Ufunuo juu ya Arabuni.
Hapa tunaambiwa kuna ufunuo kutoka nchi gani?
Uarabuni.
Uarabuni.
Ufunuo ni nini?
Revelation.
Ni njozi.
Eh?
Ni Yeah, ni
Revelation.
Amos 3:7, naomba usome mwalimu.
Mambo Mungu.
Wacha ielezee.
Okay.
Neno ufunuo inafafanua vizuri sana. Amos 3:7.
Amosi 3:7. 3:7 Amosi inasema. Angalia hapa. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe ufunuo unafunuliwa watu wanaitwaje?
Manabii.
Hapa tunaambiwa kuna ufunuo kutoka nchi ya Arabuni. Ule alifunuliwa Arabuni ni nani?
Mi napenda kusema, yani napenda kusoma content yote, sitakangi kusoma moja.
Lakini Biblia katika Methali 3:5 inasema kila neno la Mwenyezi Mungu limehakikishwa. Hata andiko moja inatosha kufundisha watu. Si lazima usome kwa sababu hata ukisoma context maneno hiyo itabadilika.
Ile ile.
Ni ile ile tu. Hata ukisoma kutoka pale juu, usome kuanzia mwanzo, ukuje pale 13 inasema kuna ufunuo Arabuni. Aliyefunuliwa Arabuni ni nani?
Mimi ningepata kutoka juu ningeweza kuelewa alikuwa anazungumza nini mpaka ikafikia hapo.
Oh.
So, kusema yo
Okay.
Na ufunuo karibu mara mbili hapa, mara tatu.
Hapa ufunuo ziko nyingi hapo.
Hapa.
Ukianzia 9, iko ufunuo.
Kuanzia 11 kuna ufunuo, 13 kuna ufunuo, 21 pia kuna ufunuo.
Yaani iko mingi.
Ufunuo juu ya bonde la maoni, maono. Haya, kuna ufunuo juu ya Arabuni, kuna ufunuo juu ya Duma. Hao wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu waliofunuliwa.
Sasa ndio hivyo tu. Kwa hivyo watu ndio wanagawanya, lakini wale watoto wa Ibrahimu wote na ni watoto ambaye walikuwa wana baraka za Ibrahimu.
Imani moja.
Pengine swali ya mwisho.
Swali ya mwisho.
Unaposoma utapata kizazi cha Isaac kinatajwa mpaka mwisho, mpaka Yesu anakuja kutaja, lakini ya Ismail hatuelewi ni walienda aenda aje mpaka kikapotelea.
Ni waandishi wenyu walifanya hivyo.
Kwa sababu wanasema katika Biblia nzima wanasema Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa nani? Na nani mwingine?
Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Kwa hivyo Mungu katika Biblia ni wa watu wangapi?
Yaani
Nauliza hivi tu, tuongee tu ile haki. Fact. Si Mungu ni wa watu wote?
Yes.
Na kwa nini iandikwe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Ismaili amewekwa kando na ni mtoto wa Ibrahimu. Unaona hiyo, unaona ukarabati huo?
Tayari.
Ndio mimi nasema kwa nini itokee hivyo, iandikwe Mungu ni wa watu watatu tu duniani na Mungu ni wa watu wote.
Wetu wako wapi?
Wetu Mungu wako na wangu na yako iko wapi?
Wapi?
Mungu ni wa watu wote, lakini ni kama
Wote, si wa watu wote. Amesema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo. Maandiko mingi ndivyo inasema.
Lakini ndio nimekuambia sasa, ukisoma content utaweza kuelewa. Ile kitu nilikuwa nataka kusema ni kama sasa, kama kwenu kuko na babu, yaani mwanzilishi wa hiyo familia. So unaona Mungu anaanzilisha imani kutoka
Imani haiwezi kwenda na familia kwa sababu kama mimi nimetoka pahali kuna dini tofauti. Mimi familia yangu wengi ni Wakristo na mimi ni Muislamu. Kwa hivyo imani haiendi na family. It cannot go with the family. Ila manabii, lineage ya manabii ndio inaendaka na dini. Kwa mfano wacha nikuulize kitu moja. Mimi ni Muislamu na dini yangu inapatikana kwa kitabu. Ukiniuliza we Kariuki, we ni nani? Nakwambia mimi ni Muislamu. Wapi imeandikwa wewe ni Muislamu? Chukua Korani hiyo mwalimu. 6:126. Sikia sasa vile mimi na wewe tunaenda hivyo.
6:126 inasema. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
6 ndio hii. 126 ndio hii. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Tunaambiwa hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mungu iliyo sawa sawa. Naona kitabu yangu vile kimeniambia. Unaona vile kimetaja. Na tena si moja, kuna maandiko mengi tu, naweza toa mingi tu. Sasa wewe ni Mkristo, sawa? Na wewe dini gani?
Naomba nisiseme.
Dini yako, kwani unakataa kusema wewe kwani una dini?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Haya, kwa Biblia imeandikwaje? Iko.
Ukristo ni dini. Tena ni ya nani?
Yeah.
Tutolee kama vile nimekutolea pale.
Nimesoma lakini ni vile siwekangi. Sina memory kwa kusema.
Haya, sawa. Unajua mwanaume akisema hivyo unamwacha tu. Una swali lingine?
Swali lingine.
Kakangu?
Tunafundishana hapa.
Tunafundishana. Una ingine? Usiogope kuuliza swali na tuogope sisi. Uliza swali. Kama kuna makosa tunafanyaga tuambie, turekebishie hapa.
Wacha nikienda nipange kwa maandiko, nikuwe nayo, nikikuja niulize na
Haya, basi tuko hapa kila siku. Karibu sana, kila siku tuko hapa. Karibu sana. Haya, asante. Nani kaka?
Mimi ni Samuel.
Samuel. Asante sana Samuel. Sasa Samuel, unasemaje jioni ya leo?
Niko na swali moja.
Yes.
Je, kwa Waislamu mnasujudu aje?
Waislamu tunasujudu aje? Tunaweka hii hapa. Hii inaenda mpaka chini.
Nionyeshe. Nionyeshe.
Nikuonyeshe? Haya. Mwalimu soma 22:77.
22. 77 inasema.
Inasemaje?
Inaonekana anataka kuwa Muislamu huyo.
Anauliza Waislamu.
Mlioamini. Huko wewe 22 ndio hii, 77 ndio hii.
Haya.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni.
Angalia, salini, rukuni hivi. Naona wale ndio tunasemaga hivi. Allahu Akbar. Hivyo. Kurukuu, tunarukuni, kurukuni hivi. Alafu Na kusujudu ni kufanya namna hii.
na sujuduni.
Hivi uso inafika chini kabisa kwa mchanga.
Mwaburuni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Eh?
Nisomee 22:18.
Kitabu gani?
Quran.
22:18.
20:18.
22 ama 20?
22.
22:18 msomee.
Asante sana.
Asante sana.
Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichoko mbinguni na kilichomo ardhini, na jua na mwezi na nyota na mlima na miti na wanyama na wengineo miongoni mwa watu.
kila kilichoko mbinguni na ardhini,
Swali. Je, miti, minyama nyota na mwezi zinasujudu vile umefanya?
Sasa hiyo
Hiyo itaibidi uulize Mungu kwa sababu si yeye ndio alisema wasujudu, lakini sisi wanadamu tunaambiwa tusujudu chini, lakini milima na miti iko maneno ya Mungu.
utauliza utasujudu. Hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hii ni elimu ya Mungu.
Ukikutana na yeye uliza yeye.
Sasa Mungu ndio tauliza hiyo maneno.
Sio sisi.
Ah, ngoja kidogo, ngoja ngoja kidogo,
Unaenda
Ai.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
ngoja kidogo.
Biblia inasema msujudie Mungu. 4:10 Mathayo.
Au unasujudu.
Na wewe nataka ngoja vile tunaenda practical tit for tat. Si ndio?
4:10 Mathayo inasema. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Biblia inasema msujudu. Nyinyi mnasujudu aje?
Sasa mnasujudu namna gani?
Sisi
Mimi nimekuonyesha in a very humble way. Sikuogopa mchanga wala nini, nimekuonyesha. Mpaka uso yangu hii nimeweka mpaka chini. Na nyinyi Biblia inasema msujudu, mnasujudu aje?
Sujudu aje? Onyesha Wakristo wajue kusujudu.
Sisi tunapiga magoti na tunaomba Mungu.
Kwa hivyo msujudu.
Hapana. Tunaomba Mungu.
Nini maana ya kusujudu?
Maana ya kusujudu si ni kuomba Mungu.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Eh?
Wewe na Biblia nani mkweli?
Wewe na hii kitabu nani mkweli?
Ni Biblia
7:3 Nyakati wa Pili.
Kumbe wewe ni mwongo tu. Danganya Wakristo hapa. Mambo ni ya Nyakati inasema. Nyakati wa Pili 7 aya ya 3. Nyakati wa Pili 7:3. Inasema hivi. Wakatazama wana wa Israeli wote.
Hapa ni wana wa Israeli wakiwa wote pamoja. Wote wana wa Israeli wako pamoja wote.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu.
Angalia, wakasujudu. Muangalie mwalimu.
Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Kumbe Biblia inasema mtu anasujudu mpaka nchi ni wapi?
Chini.
Sakafuni ni wapi? Kwa hivyo hata nyinyi mnafaa kusujudu kama si?
Lakini si Korani 22.
Nauliza hivi, sikuulizi, niko kwa Biblia, kwa Korani tulitoka kitambo.
Kwa hivyo
Kwa hivyo wewe usujudu, wewe unasujudu aje?
unasujudu kama miti na
Kama miti tu.
Na Biblia inasemaje?
kama miti tu.
Wana wa Israeli walikuwa wanafanyaje? Wana wa Israeli tumeambiwa walifanyaje?
Walisujudu mpaka chini.
Mpaka chini wapi?
Mchangani.
Kama watu gani?
Kama Waislamu.
Kama Waisraeli. Waisraeli kama Waislamu.
Eh?
Waislamu.
Waislamu wanafanyaje?
Walisujudu.
Na wana wa Israeli walikuwa wanafanyaje?
Wanasujudu
Musa baba.
Unaona maneno hayo? Twende kwa Musa, ni Mwisraeli na ni nabii mkubwa. Sikia sema maneno mengine hapa.
Ye mambo ni ya Kutoka.
Nyinyi ndio mlikataa, mnakataa kitabu. Nyinyi hii kitabu hamuisomi. Hii hamsomagi. Ile kitu inaambiwa mfanye hapa hakuna mtu anafanya. Hamfanyi.
Inasema hivi. Mambo ni ya Kutoka inasema 34 aya 8 inasema Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka kama na sisi tunasemaga rukuu, akafanya karaka ni hii hivi.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake
hata nchi,
Musa alienda mpaka wapi?
Mpaka nchi.
hata nchi akasujudu
Eh? Sasa nyinyi mko special kuliko Musa? Are you special than Moses?
Ndio nauliza swali.
Ukisoma Biblia, ngoja kidogo.
Nilisomea ni la uongo ama ni la ukweli?
Ukisoma Biblia ya Kizungu ina ngoja kidogo, nasema hivi. Ukisoma Biblia ya Kizungu inasema hivi. And he went a little farther and he fell on his face to the ground and prayed.
to the ground and pray.
Na mimi nimekuuliza swali, andiko ni
Hiyo andiko ya Qur'an umetoa ni ya ukweli, tumekwambia ni ya ukweli.
Ni ya ukweli. Tukakwambia miti vile inasujudia Mwenyezi Mungu hatuna habari, hata jua. Unaambiwa kila kitu choko mbinguni na ardhini kinamsujudia Mwenyezi Mungu, lakini miti na wanyama na nini hatujaambiwa wanasujudu aje.
Hatujaambiwa unasujudu.
Lakini mwanadamu tunaambiwa tupeleke uso wetu mpaka nchi. Wewe ufanyi na mfanyi hivyo, mmeacha.
Nisomee Kutoka 3:13.
Kutoka 3:13. Haya, hatuna tatizo.
Haya.
3:13 andiko ya mlokole tunamsomea. Nasema hivi 3:13. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu baba zenu, Mungu wa baba zenu Amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Sawa, swali langu hapa, Musa ni Muislamu vile mnasema katika Korani, hata vile wewe umetaja hapo baadaye. Wakati Musa alitumwa kwa wana wa Israeli, aliuliza Mungu kwanza, nitaenda niwaambie ni nani amenituma kwenu? Akasema am whom I am, wewe waambie hivyo. Mbona hakujibu? Kwa sababu yeye ni Muislamu. Mbona hakujibu hala amekutuma?
Aje. Ajibu aje.
Kwa sababu Musa ni Muislamu kulingana na nyinyi. Mbona Mungu mwenyewe hakusema enda waambie hala ndiye amenituma?
Unasoma lugha gani hapa?
Wewe unajua maswali mengine
Maswali mengine unauliza ni maswali ya ndele sababu ukiuliza hivyo sasa, kwani jina la Mungu, kwani Yesu hakuambia wanafunzi jina la Mungu?
ambaye hata haingii akilini. Mimi nakwambia tu siku ile utakutana na Mungu uliza kwa nini ulimwambia Musa namna hiyo?
Si aliwaambia
Aliwaambia Mungu anaitwaje?
ni Baba.
Ha?
Na mbona hakumwambia niko?
Mbona hakumwambia maneno kama vile aliambia Musa?
Alimwambia Musa.
Kwa sababu nyinyi mnasema Musa ni Muislamu, mimi nimeuliza swali
Musa alikuwa na ngoja, taratibu tu, toa taratibu tu.
kupitia
Musa alikuwa anaenda kanisani msikitini. Ngoja kidogo nieleze hapo kwanza. Musa alikuwa anaenda kanisani msikitini. Yeah.
Nini sasa?
Ni nini?
Musa alikuwa anaenda msikiti.
Na msikiti wanaoenda msikitini ni watu gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Musa alikuwa nani? Kwa hivyo Musa alikuwa nani?
Musa alikuwa Muislamu. Ndio maana nimeuliza hiyo swali.
Oh, Wakristo mjue kuanzia leo huyu amewaeleza ukweli leo.
Sasa mambo kuisha tu.
Huyu amewaeleza ukweli.
Ngoja niulize swali. Swali lingine.
Huyu amewaambia msiseme Musa ni Mkristo, Musa ni Muislamu. Ni Mkristo amesema.
Ngoja niulize swali.
Haya.
Na sio mimi nasema, sio mimi nasema, ni Biblia inasema.
Ngoja niulize swali.
Msomaji 15:21 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Nasoma Biblia ndio iseme ukweli.
Tano.
Wacha nifunike hiyo maneno mpaka chini kabisa.
Sema ukweli bana. 15:24 inasema, 21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
21. Wapi? Katika wapi? Kumbe maneno yote ya Musa ukitaka na ibada yake ni manyumba zinaitwaje?
Sinagogi.
Tuende kwa Yesu.
Ndio.
Enda 16 direct. 4:16, ngoja tulia, wacha ukimbia.
Sinauliza swali kwa hiyo hiyo hiyo.
Usiulize, ngoja kwanza nimalize.
Nauliza swali.
Ngoja nimalize kwanza, nikimaliza utafanya hiyo mambo yako.
Wewe utapigwa na Wakristo, umeambia hawa Wakristo Musa ni Muislamu, shauri yako.
Sinauliza swali kwa hiyo.
Inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sasa hapa Biblia inaweka wazi. Musa sinagogi. Yesu desturi yake sinagogi. Sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni nini? Neno la nne kutoka juu.
Sinagogi.
Nini?
Sinagogi.
Nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu kwa mujibu wa Biblia msikitini.
Ubarikiwe sana leo umefundisha Kristo.
Musa msikitini.
Ubarikiwe.
Muhammad msikitini. Sasa wewe nyinyi mnaenda mnatoroka msikiti kwa nini?
Ngoja niulize swali. Niulize swali. Hebu nifungulie sinagogi ni msikiti katika Korani.
Ndugu yangu, wewe unataka, yaani wewe unataka Korani iandikwe vile wewe unataka wewe.
Qurani haiandikwi vile unataka.
Kwa sababu umenisomea Biblia.
Haiendagi hivyo. Haiendagi hivyo.
Si nisomea Biblia.
Hata kwa mujibu, ngoja kidogo. Hata kwa mujibu wa Korani, Musa alikuwa anaenda msikitini, Korani 10:84. Wewe si ndio unataka?
Sema sijauliza Musa.
Very simple. Tulia, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Sijauliza Musa.
Si ulisema Musa
Ngoja kidogo.
Nimeuliza sinagogi
kuthibitisha.
Taratibu tu. Hebu soma mwalimu.
Ulisema
Korani ni msikiti ya
Mwalimu soma.
inasema hivi.
Soma.
Waislamu.
Inasema hivi. Baria, ulipitia wapi leo?
Bwana, nimeuliza swali nzuri tu.
Soma mwalimu.
Inasema hivi, na Musa akasema,
Si wengine mnasoma.
Musa kaza, hii ni Korani sasa, si Biblia sasa. Biblia imeshathibitisha kwamba Musa ni Muislamu. Lakini sasa Korani nayo inasemaje? Musa alikuwa Muislamu, hakuwa Muislamu? Endelea.
na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Unaona? Kumbe hata wafuasi wa Musa ni Waislamu. Endelea chini.
Na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri.
Endelea.
Na tukampelekea wahyi Musa Na ndugu yake kuwa watengeze majumba
Akaambiwaje? Haruni, zao,
watengezeni majumba watu wenu katika mji zenu, zifanyieni nyumba zenu ndio misikiti.
Musa anaambiwa nyumba ze Imeandikwa, imeandikwa.
Ndio misikiti. Ndio misikiti.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane kesho.